Serikali ya awamu ya sita chini ya Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuhamasisha uwekezaji katika ukuzaji viumbe maji na kupelekea ongezeko la uzalishaji wa mazao ya ukuzaji viumbe hai. Mwaka wa 2022/2023 uzalishaji wa mazao ya ukuzaji viumbe maji ulikuwa tani 33,525.46 na umeongezeka hadi tani 43,415.95 kwa mwaka wa 2023/2024. Uzalishaji huu unajumuisha tani 34,828.5 za samaki, tani 8,550.75 za mwani mkavu, tani 5.20 za kambamiti, tani 2.5 za kaa, vipande 250 vya lulu na tani 1.5 za majongoo bahari. Idadi ya miundombinu ya uzalishaji wa viumbe maji imeongezeka katika kipindi cha mwaka mmoja, yaani kutoka mwaka wa 2022/2023 hadi mwaka wa 2023/2024, kutoka mabwawa 32,878 hadi kufikia mabwawa 34,417. Vizimba vimeongezeka kutoka 993 hadi kufikia 1,215. Vitotoleshi vya kuzalisha vifaranga vimeongezeka kutoka 39 hadi 41. Serikali chini ya uongozi wa Rais Samia Suluhu Hassan imeendelea kuhamasisha na kuwezesha vijana na akina mama kuweza kushiriki kwenye shughuli za ukuzaji wa viumbe hai kwa kuwapatia mafunzo na ujuzi, ugawaji wa vizimba, uanzishwaji wa maeneo ya ukuzaji na kupitia programu ya Jenga Kesho Iliyo Bora, yani BBT, kwenye uvuvi vijana wanapatiwa mafunzo na uwezeshwaji wa mitaji. Serikali imekuwa ikitoa mikopo kwenye shughuli ya ukuzaji viumbe maji kupitia mikopo ya asilimia 10 ya halmashauri. Uchumi wa buluu kwa mama unaenda sambamba na kasi ya teknolojia, pia kuzingatia kila rika. Na hii ni awamu ya sita chini ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan.